Rogers Kalume, yule chifu aliyesumbua majuzi, amepona.
What is your name? No. Kuapishwa.
Ni sub chief.
Yeye ni sub chief. Amekuwa sub chief. Baada ya kuapishwa akaruka.
Ndio akaanza hiyo.
Tu unapokonywa mume hivi anafanywa mwenda wazimu, lakini ameajiriwa, hamjamaliza wiki ngapi? Hiyo ndio maana sipendi wachawi, na nitaomba wachawi wakufe, na nitaendelea na hiyo. Kutoka wapi?
Watamu.
Watamu. Ni nani wako?
Ni mme wangu.
Muda gani?
Muda wa wiki 2.
Wiki 2.
Alikuwa kazini, katoka kazini, baada ya kuapishwa ndio ikafanyika hiyo.
Aka?
Baada ya kuapishwa.
Kuapishwa.
Ni sub chief.
Yeye ni sub chief. Amekuwa sub chief. Baada ya kuapishwa akaruka.
Ndio akaanza hiyo.
Naua mtu huko. Out! Out! Uchawi. Loose in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose, I set you free. Bwana Sub Chief, nimeregesha fahamu zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. You are free in Jesus' name. Amka. Amka. How are you, sir?
Fine.
How are you, sir?
Fine.
What's your name?
S S S S C
What's your name? What is your name?
S S S S C.
No. Unaelewa kile nasema?
Yeah.
Unaongea, unaitwa nani?
I'm Rogers Kalume.
Unaitwa?
Rogers Kalume.
Anaitwa nani?
Rogers Kalume.
Rogers. Unajua kile kilichofanyika kwako?
Now.
Nini ilifanyika?
Sia, sa, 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 sa.
Ah.
Yeah.
Wewe ni mzima. Nini ilifanyika?
Sa.
Nini ilifanyika?
S, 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 S.
Robert.
I'm Rogers.
Robert.
Rogers.
Rogers.
Yep.
Sikia.
Ah.
Wewe ni sub chief.
Zila, ki.
Sikia, listen to me.
Di, zila, da, zi, zi.
Listen to me. Sikia. Niangalie hapa.
Sa. Sa.
Naregesha fahamu zako. Upepo uliokupiga nimeung'oa. Bwana sub chief, habari ya leo?
Nzuri sijina.
Salamu ndizo hizo. Tukutane Malindi. God bless you. Nataka kuwaona kesho.
Sawa.
Tafuteni guest house, hata kama ni mtu hapa. Nasikia hizi za hapa zimejaa. No? Nasikia hizi zingine zimejaa. Sawa?
Sawa.
Tafuteni guest house around. Huyu anaendeleaje? Ha?
Kidogo anaendelea vizuri, si kama pale mwanzo alipokuja.
Kidogo akili zinafunguka. Anaweza kufahamu.
Ananifahamu.
Unaweza kuongea naye akakujibu. Anaitwa nani?
Anaitwa Rogers Kalume.
Rogers. Habari ya leo baba.
Nzuri, nzuri.
Huu ni nani?
Celestine, my wife.
She's your wife.
Yeah.
Have you ever seen
Yeah, I have known you before you have seen me. You are the one.
mimi Rogers, just a minute.
No, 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 no.
Just a minute.
I'm the one to ask God.
Okay. Mimi ni nani?
Voice, no, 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 no.
Mimi ni nani?
No, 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 to introduce you to God.
Bwana Yesu asifiwe.
See, see.
Kuna mtu anamkumbuka?
Kuna mtu anamkumbuka? Alikuwa hali mbaya, angeweza kujibu mtu. Bwana Chief, Bwana Chief, silent. Silence in Chief's court. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo atapona, hivyo hivyo anapona. Mami, amini tu hili neno, sawa? Nilikwambia usivunjike moyo. Unakumbuka vile alivyokuwa? Utatoka hapa na mzee wako akiwa chief.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayeongea Rogers Kalume, yule chifu aliyesumbua majuzi amepona. Nimepona, nimetoka.
Bwana Chief njoo. Eh Baba. Eh Baba. Eh Baba. Eh Baba. Mwekeni chief kiti chake. Eh Baba. Eh Baba.
Ye Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Oh. Mnaimba nyote. Bwana Chief.
Baba, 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 pokea sifa.
Bwana Chief. Amen. Ulipokuwa mgonjwa ulikuwa unaketi hapa. Keti hapa. Sasa mama, wewe ndio ulielezea vile alivyokuwa mgonjwa. Elezea vile alivyokuwa mgonjwa mpaka alivyopona. Yeye akiongea wengine watasema ni yao. Wewe ulikuwako. Hawa waliona kwa TV lakini sahi hawakumbuki ni nani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu nikiwa nimesimama bado akiwa ni msaada wa maisha yetu. Tulifika hapa siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa 8. Akiwa mzee wangu alikuwa amefungwa miguu na mikono, hawezi, imechanganywa kabisa huko nyuma. Lakini tulipofika hapa tulimwona Mungu amekuwa mwenda wazimu.
Yaani alikuwa mwenda wazimu. Umeruka. Alianzaje kwa mwenda wazimu? Alipata kazi.
Alipata kazi ya sub chief, akaapishwa, tukaenda sote tukaapishwa. Vile tumevaa ndio tulivaa siku hiyo ameapishwa. Baada ya wiki mbili akalipuka, akaanza na huo wazimu. Kampata mama mmoja akanielekeza mahali hapa, tukachukua gari. Hiyo siku ya Jumatano alilipuka, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano tukafika hapa, tukamuona pastor, tukawa hapa wiki mzima. Tulipotoka hapa tulimuona Mungu akiwa ni msaada wa maisha yake. Tumeenda kule, tumemuona Mungu, hata tumerudi hapa tunatoa ushuhuda. Sahi arudi kazini siku ya Jumatatu, tukasema ya kwamba usiende kazi mpaka tukamuone Pastor Ezekiel.
Mlipotoka hapa na akaendelea na kupona tu.
Sahi anarudi kazini Jumatatu.
Bwana Chief, shika microphone sasa. Unaendeleaje?
Nimepona sasa.
Kuna mtu anakumbuka yule mke wake akisema huyu bwanangu ni chief, baada ya kuapishwa akashikwa na wazimu. Alikuwa anafungwa. Hao watu wako na record zako. What they will do, wataangalia alafu wakutolee uone pale Yesu. Itakupa moyo, uchungu moyoni. Ni kitu Alikuwa wale unawaona wakiwa kule wako na vumbi, amefungwa huko kwa mchanga huko nyuma miguu hivi. Nikamwambia mke wake, yeyote anayetaka kiti na cheo cha bwanako atalipa na uchungu, lakini bwanako atarudi kazi. Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi Ganze, sehemu ya Pala 10
Ninakupa kazi fulani mimi. Nataka urudi baada ya wiki 2 Lakini ongea na boss wako na inaitwa DCC na
hapa. Bosi wangu. ACC.
County Commissioner.
Yeah.
Tunaleta msaada wa chakula area yako.
Hiyo ndio ilinipa shida hiyo.
Najua huko kuna shida ya chakula, watu wanakufa njaa. Trailer nzima kama New Life tutaleta tupeane kwa hao watu.
Amen. Amen. Baada ya wiki mbili.
Baada ya wiki 2 uje, hiyo trailer inatengenezwa in 2 weeks time itakuwa imefika.
Okay.
Niliahidi Mungu hiyo ndio nitafanya ya kwanza, ibebe chakula, trailer na lori moja, chakula for free.
Mungu alinionyesha hayo maono.
God bless you, sir.
Amen. Amen.
God bless you. Bwana Chief, God bless you.
Amen.